Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Chitanda, natokea Azam Farms Safari na mpira taaluma Chalambe. Mpira wa leo kwanza tuwaheshimu Pyramid. Ni timu ambayo watu waliibeza. Mimi cha kwanza sikuona sababu ya kuchezesha mpira saa 9 kuja saa 10 wakati sisi wenyewe Azam mpira tuliushindwa kuumudu. Yaani hali ya hewa tulishindwa kuimudu. Yaani unakuta badala wao kuchoka tukachoka sisi. Alafu pia kikosi cha Azam ni kipana. Sawa, sina mashaka na wachezaji waliokuwepo Azam. Ila wasiwasi wangu kocha ndio alosajili timu. Timu imeshafanya pre-season. Na kama ishafanya pre-season, kwa nini bado timu inakuwa ina matokeo ambayo hayaridhishi? Kwa sababu tunaumia sisi ni mashabiki. Wao ikifika mwisho wa mwezi lazima watavuta mshahara, hakuna anawajibika. Labda sijajua katika kipengele chao cha mikataba alioingia. Kwanza kocha ajitathmini. Kujitathmini nasemaje? Haiwezekani timu unayo, panga timu. Yaani panga timu. Mimi naweza nikasema kwa mpira wa leo niliowaona, performance wangu bora nikija kwa mabeki. Sawa, nikija kwa mabeki namuona leo Abdallah Eli Sebo anafanya kazi yake mzuri. Huyu naniliu Amo nguvu ndo zinamsaidia, lakini akili ile ya mpira kuscore bado. Yaani bado yani uko kuscore mpira ile, yani unakuta kabisa bado maelewano. Kwa hiyo unakuta Abdallah Eli pale alikuwa anafanya kazi kubwa ambayo yeye inawasaidia mabeki namba 4 na namba 3 anachezesha, anapanga maviungo wake. Tunakuja tena kwa kipa. Kipa akacheza vizuri leo. Lakini tatizo linakuja pale mbele umaliziaji. Tunaweza tukasema pengo mbele pale hakuna, kwa sababu nafasi tumetengeneza. Tukijiuliza nafasi tumetengeneza kama 3 4 za wazi ambazo zimeonekana, hamna mtu asiouona. Sio mpira wa kujificha au labda tunacheza chumbani, ni kitu cha wazi. Mipira imejitengeneza, lakini unakuta pale mbele mmalizaji hatuna. Namba 6, namba 8 zimekatika, hawaonekani. Hapo utaliona pengo la Shuaboy, utaliona pengo la Mudathir Yahya, utaona namba 6, namba 8 ndio Gray Morris anavyoitumia yake. Unakuta wachezaji hao washasimamishwa kwa sababu viongozi wetu wametuambia kwa utovu wa nidhamu. Basi tuachie wao kwa utovu wa nidhamu, ila kwa hivi tunavyokwenda ligi kuu kushika nafasi ya 15 tusishangae. Kwa sababu leo hii, kesho na kesho kutwa, mimi nakwambia kweli kuna timu zinafanya vizuri. Mbeya Kwanza wako moto bro. Biashara United jana umeiona. Kwa nini tuangalie wenzetu wanafanya vizuri, sisi tunaumia? Ina uwekezaji wa shilingi ngapi? Mimi naiheshimu Pyramid. Pyramid kwa sababu mchezaji mmoja ni sawa sana uwekezaji wa uwanja. Namba 10 yule. Bi ngapi ile? Basi ile tumenunua bilioni ngapi? Kwa hiyo maana basi ile kalinunua. Kwa hiyo naiheshimu kwanza timu tuliocheza nao na matokeo tuliyopata leo hii. Mimi kwanza naweza nikasema mshindi. Kwa mtu yeyote atakayobeza matokeo, kwa japokuwa mpira aliocheza ubovu, tutailaumu timu kwa sababu umalizaji ulikuwa hakuna. Lakini leo hii tungeshinda hata goli moja, usingesikia mtu analalamika.
Ya timu. Wewe unazungumziaje?
Sisi matokeo ya timu kutoa sare sio tatizo, ila tatizo letu timu yetu haichezi. Umeelewa? Timu imepoteza kabisa mvuto. Yaani pasi mbili tumepokonywa. Sawa? Timu iko chini. Timu haishambulii, timu iko nyumbani. Kwa nini tunacheza hivi? Kutoa sare sio tatizo. Pyramid sisi tunajua timu kubwa. Lakini timu yetu ambayo imepoteza, yani haichezi kabisa mpira. Umeelewa? Hao wachezaji ambao tumeambiwa wazuri, mbona hatuwaoni uzuri wao? Timu ina mchezaji mmoja tu anacheza Kigonya, mbele kule anacheza Idinado. Waliobaki wote uwezo wao uko chini. Sisi tunaumia, si mtaani tunatukanwa, tunaonekana Azam tunapewa hela ndio tunakuja kushangilia. Umeelewa? Sisi tunatoa hela zetu kuja kushangilia Azam kwa hiari yetu. Sisi tunaumia, uongozi wanapotusikia wajue hili. Sisi tunaumia mashabiki. Isije ikafika wakati humu uwanja ukawa mdogo huu.
Tumeona kwamba kocha amefanya mabadiliko mawili matatu ili kuweza kupata matokeo lakini imeshindikana. Je, wewe ushauri wako kwa Azam?
Sisi tunataka wachezaji wazuri. Tunamtaka mwalimu ambaye ana mbinu. Sawa. Sisi tunaamini bado timu yetu nzuri. Lakini mwalimu inaonekana mbinu zake labda ndio kaishia hapo. Atulie, uongozi utulie, ututafutie mwalimu. Huyu sio mwalimu. Umeelewa? Huyu sio mwalimu. Yaani sawa sawa na shule ya sekondari unampeleka mwalimu wa nasari. Huyu ni mwalimu hafanani na hii timu. Na humu kuna wachezaji wamesajiliwa hawafanani na timu yetu. Sisi wenyewe mashabiki tunaamini timu yetu kubwa. Hatu complain kufungwa. Sawa? Sio anatuhujumu. Umeelewa? Sio anatuhujumu pamoja na benchi la ufundi. Yule Kola hatufai. Fikiria mwanangu nani mwandishi. Tumemuondoa nani Chirwa. Tumemleta yule Mbombo. Mbona hatusaidii?
Forward dakika 90 apigi mpira golini, tutafungaje?
Alafu hapa Azam kuna figisu.
Tutafungaje? Sisi tunaumia, uongozi sisi tunaumia.
Wale viongozi kama kando hawaelewa tangu ifanye vizuri sasa hivi.
Umeelewa? Sisi tunaumia. Sawa. Mbombo wastahili, Zulu wastahili, hawa waliosajiliwa mwaka huu wote hawastahili.
Wa kwanza bora tukua tema, bora Katema bora abaki.
Bora kikosi chetu cha mwaka jana kuliko hichi. Na Kola wote hawastahili kuchezea Azam. Yule Manyama hastahili kuchezea Azam.
Blaza, kama kocha ndo alisajili wachezaji wale, kama kocha ndo alisajili wale wachezaji, basi mtu wa kwanza kuwajibishwa awe kocha mwenyewe. Kama kocha ndo aliyeleta wale wachezaji, mtu wa kwanza kuwajibishwa awe kocha.
Kama waliletwa na jopo la Azam.
Na viongozi, basi viongozi walioleta wawajibishwe vile vile.
Kwa timu wenyewe aachie timu, kwa sababu timu inaendeshwa kimfumo fulani hivi ambao sisi hatuuelewi.
Wachezaji gani? Wachezaji wa ovyo kama nini? Sisi tunaumia na yale matokeo.
Unaona? Timu hii inavyokuwa inaendeshwa sisi hatuelewi. Kiongozi mzuri akionekana anatetea maslahi ya timu, wanamfanyia figisu, anaondoka. Na ndio maana leo tunaambiwa wachezaji watatu wamesimamishwa, Sure Boy, Agrey, Mnaziri Haya. Hatujaambiwa kwamba wachezaji wamefanya kosa hili na hili. Tumeona tu kwenye mitandao na afisa habari wa Azam za kazi anasema wachezaji wamesimamishwa, kosa hatujui. Wanasimamishwa wachezaji, tunaenda kwenye mechi ya muhimu. Unaona? Tunataka tujue sasa kwamba wachezaji hao wamesimamishwa, je, waliokuwepo si wanaweza kucheza? Wapo benchi, waingie, sisi watupe matokeo. Huyu kocha hatufai kuanzia mechi ya Coastal kwenye ligi kuu.
Wamecheza mpira mbovu.
Tumecheza mpira mbovu, dakika ya 69 wafanya sabu, unaona?
Mechi ya Polisi Tanzania. Mechi na Polisi, mpira mbovu.
Alafu anaondoka, ile goli inasawazishwa. Yeye kufanya sabu ni mbili, alafu dakika ya 70 huyu kocha akatuma kuhujumu Azam FC. Sisi washabiki tunaumia, hata CEO Popat aondoke. Hii ziara ya kwenda Zambia kuzunguka kutafuta wachezaji na tuletewa kina Mbombo. Wachezaji wameenda Misri hawachezi, Kola hachezi, sio anatuhujumu, unaona?
Nchi zote duniani. Hana haja ya kucheza Azam, chukua mchezaji Dube, mchezaji kama Dube.
Alafu anaanza kuteteana. Sisi hatuwataki hawa.
Moja wanaweza kukupatia matokeo. Sasa kama umeangalia mechi nzima tulivyocheza, striker wetu sisi anaangalia golini kwetu. Lakini ili uconvert nafasi ya kawaida kuwa goli inatakiwa uangalie goli la mpinzani. Lakini pia uwezo wa kufanya nafasi za kawaida kuwa nafasi za magoli tumeshindwa. So kinachotuangusha ni kwamba hamna yani swala lingine ambalo halihitajiki uchawi ni kwamba tu hatuna quality players. Umeelewa? Kwa sababu ukiachilia mbali Pyramid ni mlima mkubwa, lakini tu quality players hatuna. Yaani Azam ni kubwa sana kuliko players waliokuwa nao. Kwa mfano tumeona Tigera alikuwa analaumiwa kipindi cha kwanza. So far mwenyewe nimemlaumu sana. Alikuja second half akaperform. Mwalimu akamtoa akaja kumuingiza mtu. Typically hiyo midfield na zone nzima ikafa. So unahitaji quality players. Kwa mfano tulikuwa na Dube, Dube mshambuliaji ambaye yeye ana quality. One chance, one goal. Hiyo kwetu haipo. Sasa tuna wachezaji wachache. So timu ili iweze kufanya mabadiliko, ili uweze kuwin hizi game za CAF hazihitaji nafasi 10. Tumeona Pyramid hawajatengeneza nafasi nyingi, wametengeneza almost 2. Sisi tumetengeneza zaidi ya wao, lakini tumeshindwa convert. Sasa hautegemei kuhitaji 10 mechi kama ya leo. Unahitaji chache. Chache unazipataje? Uwe na quality players. Issue yetu sisi ni quality players. Tuna foreigner almost 12. Lakini kati yao walioitwa national team ni wawili.
Kama kawaida.
Naona kinyonge sana, kulikoni?
Matokeo sio mazuri.
Tumeweza kutoa draw lakini ni matokeo mazuri haya.
Matokeo ni mazuri kwa sababu tumepata pointi moja, lakini kwenye jinsi ambaye mechi za kimataifa hizi kila mtu anashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi nyumbani kwetu tumecheza vibaya, maanake kucheza vibaya tujapata pointi 3. Tukicheza vizuri tukipata pointi 3.
Kwa jinsi ambavyo umeangalia mchezo, wewe unatathmini tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo wachezaji, kocha tunaye, kocha mzuri sana, ana mbinu kila siku, anajua akikutana na timu kubwa leo naingia na mbinu gani, tumeingia na mbinu mzuri, tumetengeneza nafasi, kila mtu kaona kwenye nafasi.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba wachezaji wana mgomo?
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi sio kiongozi, mimi sio kocha, kwa hiyo siwezi kujua, lakini unaona mwenyewe kabisa mchezaji mmoja mmoja anapambana, unajua wenyewe unafanyaje? Tunafanya
Mumetengeneza nafasi nyingi sana lakini umaliziaji umekuwa ni butu. Lakini bado unaamini kocha ana nafasi yake. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kupata matokeo?
Kwa sababu ile ni mechi leo, sisi tumeingia na viungo namba 6 mbili zote wagumu, Bryson na Paul Katema. Wale ni viungo wote wagumu, mwisho wa siku kwenye kukaba timu yote inashuka.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.